Na ndugu zangu, siku moja tulikaa mezani, tulitembelewa na mgeni mwenye lika kama yetu, akaambiwa aombe chakula. Aliomba maombi mazuri, sote tulifurahia. Sio kwamba tulikuwa tuombi, tulifundishwa kuomba, japo tuliomba kwa kukalili. Wazazi wetu waliposikia, waliyapenda maombi yale, wakatunong'oneza wanawe, tunataka nanyi muokoke, muombe kama hivi. Hatukujua nini maana yake, labda kwa kuwa tulikuwa wadogo, kumbe Mungu anafuatilia, aliona shauku ya wazazi. Leo hii tumeshaokoka, leo hii tumeshaokoka. Nikikumbuka huwa nacheka, wakati mwingine nalia. Njia yangu haikuwa rahisi. Nilisoma sana neno la Mungu, nikajitazama nilivyo, nikajihurumia mwenyewe. Yako wapi matendo ya Mungu yaliyo hadithi wa humu? Kwa huzuni nikaamua kufunga ili nimueleze, nataka kujiuzulu huduma, kwani majaribu kwangu hayaishi na ninazidi kuchaka, ni bora uwape watu wengine. Mzigo huu ni mzito kwangu, kwanza mimi ni mdogo. Ambwene
Kazi ya kufanya ukishinda, utavikwa taji. Majaribu kwako ni mtaji.
Majaribu Mwene mwanangu, hebu
Hebu songa mbele.
Mwene mwanangu,
Hebu songa mbele.
songa Sasa nimejua siri za Mungu, vile anavyotujali. Yeye huona tusivyoviona, huviona vikwazo vilivyo mbele, hapendi tuangamie, ndiyo maana hutuandaa mapema. Tungefukuzaje maadui elfu bila kuanza na moja? Yeye ashikapo kipimo chake apate kutujaribu, kigezo chake ni